Karibu katika Shuhuda za Kweli. Leo tunaendelea na ushuhuda wa Moses Lushiku, ushuhuda wa 8. Sehemu hii ya 8 tutazungumzia ziara ya malaika na siri ya utoaji wa zaka. Nikukumbushe tu, mtumishi huyu wa Mungu Moses Lushiku alipelekwa katika kikao cha siri cha Lucifer na akapewa nafasi ya kusikiliza kile anachoongea ili atuletee siri ili tuweze kuzifanyia kazi kama watoto wa Mungu. Ni mimi msimuliaji wako Veronica Moshi, nikukumbushe uendelee kusubscribe katika channel yetu ya Shuhuda za Kweli ili uendelee kupata shuhuda hizi pindi tunapoziweka. Mwaka 2008 nilianikwa jimboni na mchungaji kutoka kanisa la waumini 1500. Nilichukua ndege yangu na nilipotua pale, mchungaji alikuja kunikaribisha pamoja na wachungaji wake. Lakini niliona kwamba nilikaribishwa pia na huduma ya itifaki ya gavana wa jimbo hilo pia. Walikuja na maafisa wa polisi wa eneo hilo na idara rasmi za usalama. Na niliona wasichana wawili wakiwa wameshika maua huku wakikariri shairi la kunikaribisha. Washiriki wengi wa kanisa walikuja kunipokea. Watu katika uwanja wa ndege walifikiri kwamba mimi ni katika mamlaka rasmi, kisha nikapelekwa hotelini. Pia walikuwepo polisi wa eneo hilo na nilishangazwa na kiwango hichi cha ukarimu. Nilitumia mwezi mmoja kushuhudia kuhusu Bwana na udhihirisho wa malaika katika kanisa hilo. Baada ya mwezi mmoja wa kuzungumza katika kanisa hilo, nilianza kupoteza sauti yangu na mchungaji alipendekeza kwamba nirudi mji mkuu kupumzika. Lakini kabla ya kurudi, mchungaji aliniambia, lazima tukubariki. Tunawezaje kukubariki? Je, umeoa? Nikasema nimechumbia na nitaoa baada ya wiki 2. Mchungaji akasema, sisi tutakuwa wachangiaji wakuu wa gharama za ndoa yako. Tutashughulikia matumizi yote. Watu hawa walininunulia tiketi ya kurudi ili nirudi baada ya harusi yangu. Nilipokuwa nimerudi katika mji mkuu, mchungaji wetu na kanisa lake waliendelea kuniita ili kunibariki kifedha. Wiki 2 baadaye nilirudi ili kuendelea na ushuhuda wangu. Nilipokuwa hotelini pamoja na kasisi nikimsimulia kuhusu kutembelewa na malaika, ghafla tulihisi upepo ukivuma katika chumba cha hoteli tulimokuwa, na ghafla nikaona ukuta wa chumba cha hoteli ukisogea. Mara malaika wa Bwana akaingia katika ukuta wa chumba na mchungaji hakuweza kumuona. Mara malaika wa Bwana akaanza kunifafanulia siri ya baraka. Baadaye alitoweka, lakini baadaye mchana nilipokuwa nikishuhudia kanisani, ghafla nilimuona malaika wa Bwana akitua na kuingia kanisani. Alikuwa anazunguka zunguka kanisani nikiwa nashuhudia. Malaika huyo alikuwa akiruka kanisani nikiwa nashuhudia. Malaika alipoendelea kuhamia kanisani, mawazo yangu yalimwendea, ingawa niliendelea kushuhudia. Baadhi ya watu walianza kuona kwamba nilikuwa nimekerwa na jambo fulani. Mchungaji hakufurahi kwa sababu aliona kwamba nilikosa umakini. Niliendelea kumtazama malaika wa Bwana. Hata hivyo, niliona kwamba malaika hakuwa akiniruhusu kuona uso wake. Dakika chache baadaye alishuka kwa mwinuko wa chini na akainama kuelekea watu. Hapo ndipo nilifanikiwa kuona sura yake na nikaweza kumtambua. Alikuwa kweli malaika wa kanisa langu. Nilimwona malaika huyu zamani na nilizungumza naye kwa idhini ya Bwana. Katika kanisa hili lililo hai duniani, Bwana ameweka malaika maalum. Katika kila kanisa lililo hai duniani, Bwana ameweka malaika maalumu. Nilipomtazama malaika huyu, kulikuwa na mguso wa macho kati yake na mimi. Jamii hii ya malaika inaitwa Mwaminifu. Hawa ndio walinzi wa makanisa. Nilipomwona katika kanisa hili nilishangaa. Nilisema, huyu ni malaika wa kanisa langu, anafanya nini hapa katika kanisa hili jimboni? Kisha nikamwona malaika huyu akipepea juu ya kanisa, kisha akatanua mikono yake. Nilikuwa nikitazama kila hatua aliyokuwa akiifanya. Na ghafla nikaona mwanga mkali sana ambao ulianza kumulika kutoka kifuani mwake. Mwanga huu mkali na miale yake ilikuwa ikitiririka Na kutoka kifuani mwake ilianza kutawanyika na kujilaza kanisa zima. Kisha mshiriki wa kanisa hili aliangazwa na miale ya mwanga kutoka katika malaika huyu. Haya yalikuwa yakitukia nilipokuwa nikitoa ushuhuda wangu kanisani. Nilipomaliza ushuhuda, malaika wa Bwana alitoweka. Na siku iliyofuata nilikuwa hotelini, na mchungaji alipokuja kuniona alisema, "Mtu wa Mungu, hukulenga katika ushuhuda wote." Na nilianza kuhusiana na mchungaji kile nilichokiona wakati wa utoaji wa ujumbe wangu. Na tulikuwa tunazungumza tukianza kuhisi upepo ukivuma kwenye chumba cha hoteli, na mara nikamuona malaika wa Bwana akiingia kwenye chumba cha hoteli tulimo. Akaniambia, "Jana nilificha uso wangu, ni mimi, jina langu ni Mwaminifu." Nilikuwa karibu kumuuliza kuhusu kilichotokea jana katika ibada. Mara akajibu. Malaika wa Bwana akasema, "Mimi ni mlinzi wa kanisa lako. Ndiyo maana unashangaa kwa nini niko hapa. Niko hapa kwa sababu ya ukarimu na jinsi walivyokuwa wakikutunza. Kanisa lako katika mji mkuu halijawahi kukufanyia hivyo. Kama unavyojua, tumetumwa kwenye makanisa duniani kote ili kuwatunza na kuwabariki. Kwa hiyo niliagizwa na yeye anaishi milele kuhamisha baraka za washirika wako kwa kanisa hili kwa ajili ya utendaji na ukarimu waliokupa. Wamechukua baraka za kanisa lako kwa jinsi walivyokutendea. Ndiyo maana umeniona nikiwaachilia baraka." Nilipokuwa nikizungumza na malaika huyu, mchungaji huyu alikuwa akinitazama nikizungumza na mahali tupu. Kisha yule malaika akaniambia, kila mara watu wanapomwomba Mungu fedha au vitu vya kimwili, lazima uelewe kwamba Mungu anapojibu maombi yao, baraka hizi hutujia sisi malaika wa makanisa. Sisi ni wasimamizi wa baraka za makanisa. Sisi ni waaminifu na tunaachilia baraka kwa wale waumini waaminifu tu. Wale wenye imani, wale ndio watakaopokea baraka kutoka kwetu, wale walio waaminifu. Kisha malaika akasema, kama wewe sio mwaminifu, haustahili kupokea baraka zetu. Lazima uwe mwaminifu ili uweze kupokea baraka zetu. Watu wa Mungu lazima tujifunze kuheshimu na kutimiza wajibu wetu kwa mtu ambaye ameachilia upako wa neno kutoka kwa Mungu wao. Watu wa Mungu lazima tujifunze kuheshimu na kutimiza wajibu kwa mtu ambaye ameachilia upako wa neno kutoka kwa Mungu kwetu. Hapo ndipo tutapoitwa kutenda kwa maana ya baraka. Malaika akasema, nimekuwa nikiweka baraka nyingi sana mikononi mwangu, lakini kwa kuzingatia kwamba wewe hujabarikiwa na kuthaminiwa na mkutano wako mwenyewe, nilihifadhi baraka hizi, na kwa sababu ya ukarimu uliopokea hapa, ilinibidi kuachilia baraka hizi ndani kanisa hili, kwa sababu wamekutendea ipasavyo. Watu wa kanisa lako wamejitia umaskini wao wenyewe. Kisha malaika akatoweka. Na nilipokaribia kuondoka katika jimbo hili, nilipewa huduma rasmi ya itifaki na usalama ili kunisindikiza hadi uwanja wa ndege. Kulikuwa na heshima nyingi, nilichukuliwa kama mgeni maalum wa heshima. Nilihuzunishwa na kanisa langu, hivyo niliamua kuwa na mazungumzo ya wazi na kila mtu kanisani. Watu waliendelea kuniuliza nifanye nini, na ilikuwa mnamo mwaka 2018 Februari kwamba kitu kilifanyika. Nilikuwa nafanya ibada ya zaka na nilikuwa mbele ya watu ili kuwabariki. Nilikuwa karibu kuweka mkono wangu juu ya watu 15 ambao walisimama kutoa zaka. Mara nikawaona malaika wa Mungu wakitua kanisani. Waliunda mistari miwili kushoto kwangu na kulia kwangu. Niliziangalia kwa muda, kisha nikaanza kuweka mkono juu ya watu waliojitokeza kutoa zaka. Hata hivyo, nilipoweka mkono wangu juu ya mtu wa kwanza aliyekuja kutoa zaka yake, wakati mtu huyo aliporudi kwenye kiti chake, nilimuona maserafi mmoja akijitenga na mstari na kumfuata kwenye kiti chake na akasimama kando yake. Nilipoweka mkono wangu juu ya mtu wa pili, mara alipogeuka kurudi kwenye kiti chake, malaika wa pili akamfuata kwenye kiti chake na akasimama kando yake. Kila nilipoweka mkono wangu juu ya mtu, aliambatana na kufuatiwa na malaika wa Bwana. Kwa kuzingatia kwamba nilisali kwa ajili ya watu 15 waliokuja kutoa zaka, wale malaika 15 walifuatana nao na kubaki nao kando yao katika kanisa. Kisha malaika wengine waliobaki wakaenda zao. Laiti kila mtu angekuwa mwaminifu siku hiyo, Malaika wote wangebaki katika maisha yao. Nilipomaliza ibada, nilieleza kanisa nilichokiona, lakini sikuelewa maana ya jambo hili. Siku iliyofuata nilitakiwa kurudi kanisani ili kuomba na kuuliza juu ya haya yote. Ilikuwa siku chache baadaye kwamba malaika walikuja ili kunipa maelezo ya siri ya zaka. Ilikuwa saa 5 asubuhi wakati kila mtu alikuwa amelala. Nilienda sebuleni kwa ajili ya kuomba. Nilikuwa nikiomba wakati ghafla nilianza kuhisi jinsi ninavyohisi wakati Mungu akinisafirisha katika roho. Nilihisi upako na nguvu na nilisemea kuwa ni lazima nikukutana. Kwa kupepesa macho nilikuta nipo kanisani. Wakati huo niliona malaika waliojitokeza hapo awali kanisani walipotokea. Walitengeneza mistari sawasawa na walivyofanya mara ya mwisho nilipokuwa nikiwaombea watu. Walikuwa wakitoa zaka zao. Ghafla nikaona mmoja wa malaika hawa akinyoosha mbawa zake. Baada ya kunyoosha mbawa zake, aliinua miguu yake na kuchukua nafasi ya kuruka, kana kwamba anataka kuruka angani. Na niliona serafi huyu anafanana na mmoja wa viumbe hai wanne wanaosimama mbele ya kiti cha enzi cha Bwana, kuonekana kwa tai ambao niliona hapo awali. Malaika huyu anaonekana kama alitaka kuruka, lakini hakuwa akiruka. Akaniambia, tuko hapa kwa miadi. Nilimwambia malaika, miadi imepangwa saa 8 asubuhi. Miadi imepangwa saa 2 asubuhi, na kuwaje unakuja wakati huu? Malaika akajibu, hatufanyi kazi katika kipengele kinachoitwa wakati. Tunafanya kazi zaidi ya wakati. Binadamu, tunafanya kazi kwa wakati, lakini tunafanya kazi kwa kuteuliwa. Ukizingatia huu ni miadi, siku hii imewekwa kwa ajili ya kukabidhiwa. Siku ya uteuzi ikifika, japo ni mapema, tupo tayari kuheshimu uteuzi, ni kwa sababu unaongojea wakati ule tuliokuwa tukiongojea. Malaika huyo alipomaliza kusoma maneno hayo na kufumba, nilijikuta nimerudi sebuleni mwa nyumba yangu. Nilikuwa katika mshangao. Baadaye ilipofika karibu saa 2 asubuhi, nilienda kanisani kwa sababu miadi ya malaika ilikuwa ni saa 2. Kutokea kwa malaika saa 5 ilikuwa ishara kwamba malaika alikuwa tayari duniani kwa uteuzi huu. Baadaye nilijumuika na mwinjilisti ambaye anapaswa kuwa shahidi na mshiriki wa mkutano huu kama kawaida. Malaika wa Bwana alipotua saa 2 asubuhi, walimwambia mwinjilisti, hatuna subira, tumekuwa tukitazama uteuzi huu. Kwa sababu watoto wa Mungu wametoa zaka na wanatoa zaka, lakini Bwana hakuwahi kuwafunulia wanadamu siri iliyo nyuma ya zaka. Kwa hiyo tuna nia ya kufunua siri hii kwa wanadamu sasa. Malaika aliyekuwa akizungumza nasi alikuwa ni yule malaika aliyechukua nafasi ya kukimbia. Mawazo yangu ni kwamba alikuwa katika nafasi hiyo kwa sababu ya uelewa wetu ulikuwa kupanda katika suala la kutoa. Maserafi walituambia, kizazi baada ya kizazi kimepita, watu wa Mungu hawajajua athari na ukweli kuhusu zaka. Kwa maagizo ya yale yanayoishi milele, niko hapa kueleza kwa wanadamu fumbo la zaka. Watendakazi wa shetani wamepigana dhidi ya hatua hizi, lakini hii imewekezwa na Mungu kwa malaika ambao ni uumbaji wake, ambao umeamriwa kukaa nyumbani kwako. Malaika akasema, baba yako Ibrahim ana mafungamano mawili na wewe, uhusiano wa kiroho na uhusiano wa kimwili. Mungu mbinguni ametuunganisha na baba yako Ibrahim katika kiwango cha kiroho, lakini ulihitaji ushirika wa kimwili na baba yako Ibrahim. Tumekuja kufunua kanuni ambayo itakuunganisha kimwili na baraka ya Ibrahim. Ni warithi pamoja na Ibrahim na una imani na Ibrahim, lakini unahitaji kuunganishwa na baraka za kimwili za Ibrahim, ingawa katika ngazi ya roho ninyi ni warithi pamoja naye. Basi wale walio na imani hubarikiwa pamoja na Ibrahim aliyekuwa mwaminifu. Wagalatia 3 mstari wa 9. Na kama ninyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim na warithi pamoja na ahadi. Wagalatia 3 mstari wa 29. Malaika akaniambia, jihadhari, nyumba inakuwa makao ya malaika. Je, hujasoma sala ya Bwana aliposema, mapenzi yako ni yatimizwe duniani kama mbinguni? Hujaelewa maana ya sala ya Bwana. Umekuwa mbinguni na hujui chochote kuhusu hilo. Sala ya Bwana ina maana ya kwamba injinia wa mbinguni lazima ashuke duniani kuunda nyumba yako kwa mfano wa mbinguni, kwamba itakuwa makao ya malaika.
Sisi ndiyo mainjinia, sisi ndiyo tunashuka nyumbani kwako kwa ajili ya kuitengeneza kwa mfano wa mbinguni ili kukuletea vitu vinavyozidi ufahamu na mawazo yako. Nyumba yako lazima itengenezwe ili iwe nyumba ya kifahari, makao ya malaika. Na malaika akasema, zaidi ya hayo, Bwana alipokuwa kila chakula nyumbani mwa Zakayo, Bwana Yesu akamwambia, leo wokovu umefika katika nyumba hii, kwa sababu mtu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Luka 19 na mstari wa 9. Alisema maneno hayo baada ya kula chakula cha kimwili kutoka katika nyumba yake, jambo ambalo limejitokeza uhusiano wa baraka za kimwili za Abraham. Malaika akasema, Mwenyezi Mungu alipokula chakula cha kimwili katika nyumba ya Ibrahimu, ilimbidi ambariki Ibrahimu kwa mali. Ndio maana alipomaliza kula aliuliza, yuko wapi Sara? Mwanzo 18 mstari wa 9. Akamwambia, yuko wapi Sara mkweo? Akasema, tazama ndani ya hema. Jihadharini na wachungaji wenu walapo mahali penu, wanywapo mahali penu, wapatapo vitu vya kimwili kutoka kwenu. Hii huleta baraka za kimwili ili kilindi kiite kilindi. Zaburi ya 42 na mstari wa 7. Ahadi ya Isaya ilikuwa ni matokeo ya ukweli kwamba Mungu alikula cha kimwili katika nyumba ya Ibrahimu. Ibrahimu alipaswa kupokea baraka za kimwili kutoka kwa Mungu, lakini kwa sababu ya kutofautiana, wengi wenu hamjabarikiwa. Utapanda nyenzo hii ili kupokea nyenzo. Haya yalikuwa maneno ya maserafi. Aliendelea na hotuba yake na kusema, sasa hili ndilo sharti kwa ajili ya nyumba yako kutengenezwa kwa mfano wa mbinguni ili iwe makao ya malaika. Kwanza, inabidi uelewe kwamba sisi maserafi tuliumbwa kwa nia ya kusifu. Basi, tunapokuja nyumbani kwako kwa zaka ili kuifanya makazi yetu, tunakupa upako wa sifa. Tunakupa upako wa sifa ili uwe mtu wa kusifiwa na mwenye kuheshimika. Kwa kweli, tunapokuja nyumbani kwako kwa njia ya zaka ili kuifanya kuwa makazi yetu, tunaangalia pande zote ili kubaini na kupata vitu ndani, mambo mbalimbali ya maisha yako ambayo yanakufanya ufedheheshwe. Tunabainisha vipengele vya maisha yako ambapo kuna aibu na ambako kuna unyonge. Kesi ya utasa wa Sara ilikuwa fedhea na aibu katika nyumba ya Ibrahimu. Ndiyo maana baada ya kula nyumbani mwa Ibrahimu, Mwenyezi Mungu alimwomba Sara. Malaika alisema, nyumba inayotoa zaka inastahili kuheshimiwa. Wazao wote wa Ibrahimu wanatakiwa kubarikiwa kwa sababu Ibrahimu ametoa zaka kwa ajili yao mapema. Ndio maana Bwana akasema, huyu binti wa Ibrahimu anastahili kuachiliwa. Akasema, unapaswa kuelewa kwamba zaka moja ni sawa na malaika mmoja katika maisha yako. Ukosefu wa zaka unamaanisha ukosefu wa malaika katika nyumba yako. Malaika akasema, tunafika kwenye nyumba na maisha ya watu wanaotoa zaka. Kila mtu akitoa zaka, mmoja wetu anakuja katika maisha yake na atakuwa katika maisha yake hadi kufa kwake. Ukitoa zaka kila mwezi, utatoa zaka. Watakuwa wanapata malaika mmoja kila mwezi. Ni kwa njia hii kwamba nyumba yako itakuwa makazi ya malaika. Wakati fulani waumini wanapokutana na ajali na hatari na watu wanashangaa, lakini haya ni matokeo ya kukosa malaika, kwa sababu zaka moja ni sawa na malaika mmoja. Wale wanaokataa kutoa zaka watapungukiwa na malaika na utetezi. Kama ilivyoandikwa, leteni zaka kamili ghalani, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Malaki 3 mstari wa 10 hadi wa 11. Akasema, pindi unapotoa zaka unawekwa malaika ambaye atapigana na mla kwa ajili yako. Adui yako ambaye ni adui yetu anapigana na zaka kwa sababu anataka nyumba yako idhulumiwe na mapepo. Anataka kutokuwepo malaika katika nyumba yako. Malaika wa Bwana akamwambia mwinjilisti wangu ambaye alikuwa shahidi, ewe shahidi, omba ili chombo hicho kisafirishwe hadi kwenye nyumba mbalimbali. Omba ili chombo kione jinsi nyumba zilizoshindwa kutoa zaka zinavyoteswa na mapepo. Wakati huo mwinjilisti aliomba. Mwinjilisti alipomaliza kuomba, mmoja wa maserafi alimwambia mwinjilisti, tazama, tayari tupo kwenye nyumba ya kwanza na chombo kinachoshuhudia ukweli wake. Kwa kweli mwinjilisti alipokuwa akiomba, nilihisi upako wa nguvu na nikawa mwanga. Ndipo nikajikuta nikiruka na serafi.
Baadaye tulitua kwenye nyumba moja mjini na niligundua kuwa ilikuwa nyumba yangu mwenyewe. Mabawa ya maserafi hawa yaliwekwa, lakini miguu yake haikugusa ardhini. Hata hivyo miguu yangu iligusa ardhi ya sebule yangu. Mara moja niliona kwamba katika pembe nne za nyumba yangu kulikuwa na vitambaa vyekundu vya umbo la ribbon. Nilipogundua kuwa vitambaa hivi vyekundu vya umbo la utepe vilipanuliwa zaidi ya nyumba hadi isiyo na mwisho. Sikuweza kuona walikuwa huko walikielekea. Nyumba yangu ilikuwa na vitambaa hivi vyekundu vya utepe kila mahali, ambavyo vilipita nje ya nyumba hadi mahali visipojulikana. Nilikuwa katika mshangao huo, malaika wa Bwana akaniambia, umestaajabishwa na vitambaa hivi vyekundu vyenye umbo la utepe na unashangaa vinaenda wapi? Elewa kwamba kila kitambaa chenye umbo la utepe ni utumwa. Ingewezekanaje wewe mchungaji ulikuwa na mahusiano na vifungo katika nyanja nyingi za maisha yako? Lakini kila unapotoa zaka unapewa malaika ambaye kazi yake ni kuvunja moja ya mahusiano haya na utumwa. Ukombozi unamaanisha matendo ya malaika wengi ambao unapokea kupitia zaka unayotoa. Umeona hizi umbo za tepe? Vitambaa ni vyekundu ni kwa sababu ni mahusiano ya damu na vifungo. Moja ya vitambaa hivi vya umbo la ribbon nyekundu ni tabia, nyingine ni kikabila. Unajiuliza, hivi vitambaa vya umbo la utepe vinaelekea wapi? Usijali, nitakuonyesha. Na malaika wa Bwana akasema, kinachofanya nyumba zetu kudhulumiwa na mapepo ni asili yetu, mababu zetu na maisha yetu ya zamani. Lengo la shetani ni kwamba babu zetu wapate kuwafuata. Malaika wa Mungu akaniambia, hapo zamani za kale babu zako walitia sahihi mapatano na maagano na miungu ya msituni. Kwa hiyo moja ya vitambaa hivi cha umbo la utepe unachokiona hapa ni utumwa, tai ambayo inaelekea msituni. Kuna kumbukumbu ambayo adui anatumia ili kukufunga. Anaitumia ili uzao ulipe gharama. Hii ni mikataba. Babu zako walitaka madaraka wa kwenda kumwomba Mungu kwa ngurumo. Matokeo yake kizazi chao na kizazi chako ulichokuwa nacho kimetekwa na miungu wa ngurumo. Wahenga wenu walikuwa wakifanya matambiko na sherehe zilizokuwa zikivutia mapepo. Na mapepo haya lazima yatokee katika ulimwengu wa mwili kwa kuzaliwa kwa vizazi vyao. Kila wakati mtoto anapozaliwa katika familia yako, pepo ambaye aliitwa na babu huko nyuma ataufanya mwili wa mtoto aliyezaliwa katika siku zijazo. Pepo alikuja tena wakati wa kuzaliwa kwa mtoto. Mikataba mababu zako, kila unaposherehekea siku ya kuzaliwa ya mmoja wa watoto katika familia, unakuwa unakumbuka pepo ambaye ameingia ndani ya mtoto huyo. Na watu wote wa jamaa watakapokuwa wamepagawa na pepo wa kabila lako, baadhi ya pepo wa ukoo wako na kabila lako watakosa mahali pa kukaa. Kwa hiyo watakaa katika ukuta wa nyumba zako ambazo kuonewa na mapepo. Hata hivyo, unapotoa zaka, mmoja wetu maserafi anakuja kukaa mahali pako na atakata mahusiano ya mababu na kipepo nyumbani kwako. Inaweza kuwa mahusiano ya tabia unaorudi kwa mababu zako. Baadhi ya ukombozi wako unahitaji fadhila, sio maombi. Malaika akasema, imeandikwa, fanya bidii kuongeza katika imani yenu. Petro wa pili 1:5. Wema ni zaidi ya imani. Ukombozi pia unasababishwa na wema. Nikiwa nje ya mwili wangu nikizungumza na yule malaika, malaika waliobaki na mwinjilisti wakamwambia, Shetani anahakikisha kwamba familia yako na nyumba yako ni makutano ya dhuluma. Ili mume aje na vifungo vya familia yake, mke atakuja na mahusiano ya familia yake, na watoto wangekuwa wapokeaji wa mahusiano kutoka katika familia zote mbili. Lakini shukrani kwa zaka yako, tunakuja kuondoa vitambaa hivi vya umbo la utepe ambavyo ni vifungo vya familia yako, ukoo na kabila. Kila wakati unapotoa zaka, unapata malaika ambaye ataondoa moja ya mahusiano haya. Hata hivyo, sherehe nyingi za kumbukumbu ya roho za mababu zako ambazo zimezaliwa na kupata mwili katika watoto wa familia yako, malaika akasema, dini yenu ya duniani ina ukombozi usiobainishwa. Fahamu kwamba Ibrahimu ametoa zaka na mwanamke alikuwa amefungwa alifunguliwa na Bwana kwa ajili ya hiyo zaka.
Kila unapotoa zaka unatengeneza fadhila. Shetani amemfunga mwanamke huyu binti wa Ibrahim kwa miaka 18, na je, hapasi kufunguliwa kutoka katika utumwa huu siku ya Sabato? Luka 13 mstari 16. Kulingana na malaika huyu, zaka tunazotoa hutengeneza fadhila ambayo ni nguvu inayotukomboa na kulipa deni zetu ambalo lilisababishwa na agano la mababu. Zaka unayolipa itanunua deni ulilonalo na shetani kutokana na mkataba na agano la babu zako. Mungu wa kale imewapa babu zako ujuzi, waguzi, ufunuzi. Kwa upande wake, miungu hii imepata haki ya kuishi katika miili ya vizazi vyao. Lakini zaka zenu zitawanunua kutoka katika maagano hayo. Mara nikamuuliza malaika wa Bwana, ni miungu gani inayopigana na nyumba yangu na jamaa yangu? Maserafi wakaniambia, njoo. Na ghafla tulichukua ndege ya haraka hadi mkoa wangu wa asili wa mababu zangu. Tulipokuwa, niliona kwamba kulikuwa na maji kila mahali. Na malaika akasema, babu zako katika wilaya yako walifanya agano na miungu ya maji ili wapate uzuri. Mara nikagundua kwa nini watu wa kabila langu walikuwa wazuri. Daima tunajivunia uzuri wetu wa kimwili, lakini hatukuweza kujua kwamba uzuri wetu ulitoka katika ulimwengu wa maji wa ving'ora. Akasema, haya ni utumwa wa jamaa yako na kabila yako. Na malaika akasema, mnapotoa zaka, hivi ndivyo vita tunavyopigana kwa ajili yenu. Huwezi kamwe kufikiria aina ya vita tunayopigana unapotoa zaka. Na malaika akasema, unaweza kulipa zaka kila wakati, popote unapataka, hauna mahusiano yoyote na mshahara wako. Unawezaje kuchukua pesa yote ulionayo na kulipa zaka? Ibrahimu alipotoa zaka haikutokana na mshahara. Nikiwa nazungumza na yule malaika, malaika waliobaki na mwinjilisti wakamwambia, Shahidi, unajua kwa nini Biblia inasema mwanaume atamwacha baba yake na mama yake na ataambatana na mkewe na watakuwa mwili mmoja? Katika Mwanzo 2:24 na Efeso 5:31. Mwanamke na mwanaume lazima watengane na familia zao, kabila yao, koo zao na kuungana ili kuunda kizazi kipya ambacho hakina uhusiano wa familia ya utumwa. Na malaika akasema, unaweza kulipa zaka za ndoa. Zaka za ndoa huwawezesha wanandoa kujitenga na mahusiano ya familia na utumwa ili kuunda kizazi kipya. Mara nyingi shetani alifanya kazi katika mahusiano ya damu ya familia. Zaka ya ndoa kuwezesha mwanaume na mwanamke kuzaa watoto ambao hawatakuwa na uhusiano wa utumwa na familia. Watakuwa nje ya mahusiano ya familia na kikabila. Kisha malaika akanipeleka Indonesia, katika nyumba ambayo kila kitu kilikuwa cha zamani. Kulikuwa na umasikini kila mahali. Nyumba ilikuwa ya zamani, uchoraji ulikuwa wa zamani, sufuria ilikuwa ya zamani, na nilimwona mwanaume ambaye alikuwa anaugua utapia mlo. Kisha nikaona mtu huyu akienda kushauriana na mchawi, akasema, nimekuja kukushauri kwa sababu kuna mgogoro katika familia yangu. Mara moja yule mchawi alikuja na mpira wa kioo na kuanza kufanya ombi. Malaika alisema, kila wakati watu wanapokuja kwa mtu wa ajabu ambaye anashauriana na mpira na kioo, wanajishtaki wenyewe. Mpira wa kioo ni wa mviringo na wa uwazi, ni wa pande zote kwa sababu unawakilisha tumbo, unawakilisha ulimwengu. Shetani anajali mtu yeyote aliyezaliwa tumboni amefungwa. Mpira wa kioo ni duara mbaya. Elewa kwamba kwa nini baba yako alisema yeye ndiye njia, kweli na uzima, Yohana 14 mstari wa 6. Yeye ndiye njia kwa sababu wengi wamefungwa katika mfumo na hawakujua njia ya kutokea. Ndio maana alisema yeye ndiye njia, yeye ndiye kweli, ili akuambie kwamba shetani anadanganya, na yeye ndiye uzima ili kukupatia mwanzo mpya. Mchawi ataujulisha ulimwengu wa giza kwamba mtu ambaye yuko katika tumbo anajaribu kuondoka kwenye tumbo. Kwa kweli anakushitaki kwa sababu unataka kutoka nje ya ukoo, na ili utoke kwenye ukoo unahitaji kulipa zaka zenu. Tunaelewa mlikuwa hamjui mambo haya yaliyo nje ya ufahamu wenu, ambao ni zaidi ya ukoo wenu na kabila lenu. Kisha malaika wa Bwana akaniambia, Tunapaswa kurudi wakati huo, na malaika waliokuwa kanisani walimwambia mwinjilisti, shuhudia omba ili tuweze kuikomboa chombo na ili turudi kwenye nyumba ambazo ni makazi yetu kwa kazi unayoijua sasa. Mwinjilisti alipoomba, nilirudi kwenye mwili wangu na mara nikaona malaika wakiondoka huku kila mmoja akichukua uelekeo wake bila kusema neno lolote. Huu ulikuwa mwisho wa mkutano huu. Amani, furaha na upendo viwe pamoja nanyi. Nikushukuru sana kwa wewe ambaye umeendelea kufuatilia ushuhuda huu, na katika sehemu hii imezungumziwa sehemu muhimu sana ya kutoa zaka na jinsi ambavyo zaka zinatutenga na vifungo vya mababu na mabibi na kutuweka huru, lakini pia zinatupa ulinzi zaidi wa malaika. Katika sehemu ya 8 itaelezea, katika sehemu ya 9 Moses Lushiku ataelezea amri ya 9 ya Ibilisi inayoeneza uzinzi na uasherati kimwili na kiroho. Nikusihi tu uendelee kusubscribe katika channel yetu ya Shuhuda za Kweli ili uendelee kupata shuhuda hizi.